Mateso haya, utumwa huu, mateso haya, mpaka lini mwanamke? Mateso haya, utumwa huu, mateso haya, mpaka lini mwanamke? Mateso haya, utumwa huu, mateso haya, mpaka lini mwanamke?
Unajua mtoto ni mshenzi sana eh? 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 Mbona unakuwa mshamba kiasi hicho? Yaani kukutoa kwangu out imekuwa kosa, si ndio? Wewe unataka usaidiwe vipi? Eh? Kwa tabia yako chafu hiyo unataka usaidiwe, utasaidiwa nini sasa? Mbona umekuwa mshamba kiasi hicho wewe? Eh? Yaani kukutoa out kwangu imekuwa tatizo sasa eh? Sasa mimi ndio ulikuwepo wapi na ulikuwa na nani? Ulikuwepo wapi? Niambie ulikuwepo wapi na nani? Huyu mtoto mshamba kweli yani. Hebu nyamaza, unalia nini sasa? Unalia nini? Mpuzi nani atakusaidia kwa ushenzi wako? Wewe mtoto mdogo umeshaanza mambo ya kijinga jinga. Najuta kabisa kukutoa out mpuzi kama wewe.
Fanya nini hapa? Mnacheza nini? Wewe si nilikwambia usitoke nje. Wewe mbona usikii wewe? Eh? Mbona usikii? Hebu chukua viatu vyako hapa. Chukua. Nyanyuka wewe. Na chukua viatu vyako. Kwa kiasi tunakwambia unakuwa mjinga mjinga tu. Namshuka. Nyamaza, unalilia nini sasa? Unachokuuliza ni nini? Mbona kwa mjinga mjinga wewe? Sasa mimi nisikilize hapa. Nyamaza, unalilia nini? Mbona kwa mjinga mjinga wewe? Hebu nisikilize, sawa? Nampeleka dada hospitali. Nikirudi nikukuta huko ndani. Nikuta tena umetoka nitakuumiza nakwambia, nitakuchapa. Unanisikia? Usimuona dada anaumwa? Kwa hiyo nampeleka hospitali. Kwa hiyo ingia ndani, ubakie ndani. Unanisikia? Nikukute hapa. Unajua mtoto mshenzi sana wewe. Hivi unajua ni kiasi gani umenihangaisha wewe?
Baba Tamiselewi, nisaidie.
Saidie nini wewe, umalaya wako tu, mtoto mdogo umeshaanza mambo makubwa. Sasa ulikopo wapi? Ha?
Baba nisamehe,
Nikusamee nini? Mimi naenda kumwambia mama yako.
nisamehe, kwani mimi sijui, siwezi kusahau kitendo nilichofanyiwa.
Ndio mimi nilikuwa nakukataa tangia mwanzo kwa sababu ya mambo haya.
Baba mimi sielewi kilichoendelea. Baba
Uelewi wapi wakati mambo haya ushazoea wewe? Wewe ushazoea.
saidie, naumia.
Kwenda zako huko. Mambo umejitakia mwenyewe, nataka mimi nikusaidie. Wewe mpuuzi ni. Yaani mtoto mdogo umeshaanza mambo makubwa. Ona sasa. Ni bure kabisa. Yaani mimi nilikuwa nimegutuka kabisa tangia zamani kuhusu wewe, utakuwa lazima utatusumbua wewe. Na kweli kabisa.
Habari za wapi mzee?
Niache tutaongea chumbani.
Hujanijibu swali.
Nimekwambia tutaongea chumbani. Unanisikia? Kwani si utakuja chumbani tutaongea au?
Baby, nimekuuliza swali lakini hujanijibu. Na umesema tutaongea chumbani. Ya, nataka unijibu swali langu. Ya, ongea basi. Au sina haki ya kukuuliza? Sasa mbona unijibu? Baniki, Baniki. Kama unaondoka wakati hatujaongea kitu chochote. Yaani hutaki hata kujua safari yangu imekuwaje.
Ya, hilo la safari ni kosa. Lakini otherwise nimeishi vizuri sana na watoto humu ndani. Sema huyo mtoto wako wa hiari. Jana alizua balaa sana.
Zawadi.
Ndio.
Lakini hakuna kitu ambacho kinaharibika kikashindwa kujengwa. Naona tu ni mambo ya kawaida. Vipi sasa kuhusu shule?
Nafikiri tutazungumza nitakaporudi ofisini. Sawa.
Baniki, mimi sijakuelewa.
Sasa kitu gani ambacho hujanielewa?
Yaani nimeelewa nusu nusu.
Nimekwambia tutazungumza nitakaporudi ofisini. Unataka nini tena?
Zawadi.
Be.
Zawadi.
Dada.
Vipi? Unaumwa? Mbona mpaka sasa hivi hujaamka?
Napitiwa tu na usingizi.
Hebu nenda kaninunulie nyama. Uko sawa? Fanya haraka. Wewe.
Be.
Ulifikaje fikaje hotelini? Hujasikia swali au?
Tulienda na nilienda na baba.
Na Niki mlimwacha wapi?
Tulimwacha hapa nyumbani.
Unasema kwamba baba yako aliinuka akaingia chooni, alafu ghafla ukajikuta uko chumbani. Au si kama unanidanganya? Zawadi, ukiniambia kweli nitakusaidia.
Sina ukweli zaidi ya huo mama. Naomba unisaidie, naumia sana.
Unamfahamu Kinyonga?
Namjua.
Ukiambiwa Kinyonga anafanana na mjusi utaamini?
Unajua, mimi nikwambie kitu kimoja. Watu design hii wanakuwa wametengwa, akili zao kidogo zinakuwa tayari hazina uhakika, hazina ujamaa. Kwa lazima uwe naye karibu. Nani anakuwa naye karibu nani? Nani awe karibu na Zawadi? Zawadi na matatizo makubwa sana ambao tangu awali niliwahi kukwambia. Mara mbili mara tatu ulizomleta hospitali zote nimekueleza hivi. Tatizo wangu mimi bado we lazima watu wajue wanakaaje karibu na Zawadi. Sasa kama anakuwa hana mtu wa kukaa naye karibu, unafikiri anakuwaje? Ana stress sana. Stress ndo zinampa hali hiyo. Unaweza kufikiri anafanya kusudi tu, lakini hafanyi kusudi. Akitoka chumba cha mapumziko moja kwa moja tunampeleka wodini. Sawa. Unaelewa vizuri? Nilikwambia mara kwanza Zawadi ana mimba. Lakini mwanzo nilivyompima, aliyemkeketa amemkeketa vibaya. Maungo yake hayako sawa. Anazaaje? Hauwezi kumfanyia abortion, unamfanyiaje abortion? Damu yake ni HIV positive. Haiko sawa damu yake. Sasa damu yake kama iko positive tunafanyaje? Anatengwa.
Niongee nawe japo dakika mbili. Mimi naitwa Sara, ni nesi katika hospitali hii. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sakina.
Sekela. Oh. Kuna siku niliwahi kukuona hapa ukiwa na katoto kadogo na Mr. Fulani. Bila shaka ile ni familia yako.
Ndiyo, ni familia yangu, na yule mtoto mdogo ni mtoto wangu anaitwa Niki, na yule Mr. ni mume wangu anaitwa Felix.
Felix. Na huyu mgonjwa aliyelazwa hapa ni nani yako?
Ni binti yangu wa kazi.
Msichana kwa kazi. Sasa samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Je, uko tayari? Huo ndio ukweli niliouona kwa macho yangu. Pole sana.
Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi unaendeleaje?
Sasa hivi afadhali. Baba, mama yuko wapi?
Mama ametangulia nyumbani. Alafu Zawadi, sikia. Sasa hivi unajua wewe unaumwa sana. Na dokta ameshauri upate usimamizi wa mzazi wako. Kwa hiyo mimi na Sekela tumeamua na tumejadiliana, tumeona bora tukupeleke nyumbani ili tumfanye mpango mama aje uweze kuwa naye karibu. Na hiyo itakusaidia wewe kupona kwa haraka sana. Hii ni kwa mujibu wa daktari mwenyewe. Sawa. Basi amnyanyuka, tuondoke.
Anasema bado hajamaliza vipimo na kuna vipimo vingine bado hajachukua, kwa hiyo anamwomba asubirie kidogo.
Vinamhusu huyu.
Yeah.
Sawa, naenda, mimi nakusubiria hapa.
Halo? Habari. Safi, ni hivi? Mr. Felix amefika hapa hospitali. Anataka kumchukua Zawadi. Mr. Felix. Sawa.
Halo. Yaani Niki huku mimi hata sielewi yani. Sielewi kabisa yani Niki. Yaani mimi hata sielewi yuko wapi. Mimi sielewi kabisa.
Vipi?
Huyu Niki mimi atakuja kuniua. Yaani kanichanganya leo huyu mtoto, nimemtafuta. Muone kwanza anavyonitolea macho.
Wewe mshenzi wewe. Ulikopo wapi?
Hata sielewi.
Uelewi nini? Mkaa hapo, uelewi nini? Wewe umenisumbua mimi kutwa nzima wewe. Yaani kanisumbua kweli, atakuja kuniua kwa pressure huyu.
Alafu simeshakukataza mimi kutoka peke yako? Eh?
Tata.
Haya, hebu kwenda kule, kwenda ndani.
Haraka.
Umenishtua.
Pole.
Ah.
Vipi za huko?
Uko salama vipi wewe?
Poa. Vipi? Utakunywa chai au kahawa?
Ndakunywa kahawa lakini ungeniandalia baadaye kidogo.
Baniki. Hivi unajua Zawadi anaumwa nini?
Nimeshakwambia usinishirikishe mambo ya Zawadi bwana. Sitaki na wala sihitaji kujua Zawadi anaumwa nini. Na nisikie? Usinishirikishe kwenye mambo yako ya kike bwana, wewe vipi? Mambo hayo umeyataka wewe mwenyewe, kwa hiyo amalize mwenyewe.
Mimi najua unajua Zawadi anachoumwa. Sasa kwa taarifa yako, Zawadi ni mjamzito na ana HIV positive. Kikubwa zaidi, Zawadi ametoroka hospitali.
Okay. Sasa mke wangu, unaona hapo tutafanya nini?
Mimi sitaki kujua utafanya nini. Na ukiendelea kuniuliza maswali yani unanichanganya.
Unajua Mama Niki, hapo hata mimi unanichanganya pia, kwa sababu mambo yote haya umeyasababisha wewe. Mimi nilikueleza wewe tangia mwanzo kwamba huyu mtoto ameshaanza mambo ya kijingajinga, lakini wewe hukutaka kunisikia. Mbona sasa na mimi umeshaniingiza katika mkumbo. Lakini ipo dawa, najua nini cha kufanya. Subiri.
Yes, Felix.
Dokta,
Yes, Felix.
vipi Zawadi anaendeleaje?
Zawadi inaendelea vizuri, lakini mcheki odini mara moja. Kuna mtu namcheki mara moja, sio?
Yes, doctor. Nisikilize dokta. Huyo mtoto yuko wapi? Naomba unisaidie kitu kimoja. Na naomba Mungu anisaidie sana nimrudishe akiwa salama.
Sasa Sekela, umekusudia kunipigia mimi au kuna mtu mwingine ume wrong number?
Ndiyo, Mr. Felix yuko hapo. Ya, najua tu atakuwa amefika. Amala atakuwa njiani anakuja. Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Hello.
Hello? Be? Niko odini. Haya dokta.
Dokta,
Yes, sir.
vipi, mbona hayupo?
Na ni Zawadi. Si ndio umeniuliza muda ule chini pale?
Yeah, na wakaniambia yuko huko.
Yaani nimesahau kabisa Mr. Felix. Yaani nimeghafilika. Unajua muda ule na kujibu mimi sipo kabisa. Kazi nyingi, alafu wagonjwa wamekuwa wengi sana kwa sababu huu ni msimu wa kipindupindu. Lakini kuna muda kama ulikuja kumchukua, uliniambia unamchukua.
Yeah, na lengo langu lilikuwa kuondoka naye. Lakini sasa kuna nesi alikuja akaniambia kwamba wewe unamhitaji kwa ajili ya vipimo.
Okay, yeah, ni kweli. Ni kweli nilimhitaji Zawadi, lakini sasa huko yupo kabisa.
Hayupo.
Yuko kuna wagonjwa wanakuwa wanatoroka toroka hivi. Hebu kwanza nitulie kidogo, au kama maongezi mengine basi niko ofisini mara moja Mr. Felix.
Sawa basi mimi ngoja nimcheck chini.
Okay. Sekela. Karibu.
Asante.
Karibu.
Unajua wakati mwingine ni sio kila kitu unaweza ukaeleza, hasa kwa mimi mwanamke, nikieleza kila yanayonisibu, lakini inafika kipindi nashindwa kuvumilia, inakuwa magumu kwangu, lakini najua Zawadi, unajua kwamba naumwa
Yes, no.
kwa namna moja ama nyingine. Mr. Felix anahusika.
No.
Yes.
No.
Yes.
Yes for what, Sekela? Kwa maneno ya kuambiwa, kwa habari za kusikia. Umeshiriki vyema na upeo wa akili yako, alafu ukageuza upande wa pili wa shilingi ukaja kujua kwamba Mr. Felix anahusika. Unajua hata ulivyonipigia simu nikawa sijapata uhakika, nikahisi umekosea namba, lakini tazama, chunguza hapa, utakuja kumwomba mtu msamaha usiokuwa na pahala pake. Sometimes you can be given sorry but it can never have a chance.
Najua huwezi kuamini kirahisi rahisi, lakini nimetumia akili yangu, nimeperuzi ya kutosha na nimejiridhisha kwa kila ninachokuambia.
Pole sana. Pole sana.
Asante. Zawadi, haikuwa dhamira yangu, nisamehe mimi, lakini Mr. Felix.
Unajua mke wangu, utachanganyikiwa sasa hivi. Sasa vitambaa viwili vya nini? Tuseme ndo mafua yamekuzidia au? Mimi nishakwambia siku zote huyu mtoto umrudishe kwao. Sasa utakuwa katika hali hiyo mpaka lini baby? Nilikwambia, lakini yote hayo umeyasababisha wewe mwenyewe. Ona sasa unavyoishi. Na usipokuwa makini unaweza ukafanya hata mambo ya kitoto. Shauri yako.
Vya baba, baba anakataza. Daima ukweli utabaki kuwa ukweli. Hasa ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Mama, tazama macho yangu. Aliyenibaka ndo aliyenipa mimba, aliyenikeketa ndo aliyenipa ukimwi. Nini kosa langu kwao? Tazama mama, alinipaka hotelini.
Pole, nitakufuta machozi daima hutolia tena.
Naomba uwe jasiri. Naamini utafanikiwa. Kuwa imara.
Mama.